Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rita. Tuko hapa na mwanadada Rita. Rita Norbert. Ameweza bwana Rita kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuambia kwamba Rita sasa hivi karudi kwa kasi kweli kweli. Na hapa bwana ameposti picha hapa akiwa hoteli. Sijui ni anapoishi, sijui ni hoteli. Haya, ameposti hizo picha, hakuandika caption yoyote, ameacha watu wajigaragaza hapo kwenye maoni ya watu. Yeye anasema kwamba unajipostisha sana siku hizi shogangu. Hawaji inbox nini? Huyu anasema kwamba kunywa soda maana du ni mchokozi wewe. Watu wanaogopa kudaiwa kodi hadharani. Nimeangalia sura yako basi sio kosa lako. Haya, huyu anasema wewe kwamba wewe utamfuatilia sana mwaka huu. Huyu anasema dada una hasira za maumbile, punguza kumpangia mtu maisha. Anasema simu ni yake, bando ni lake, humnunulii wewe. Huyu anasema kwamba hebu na wewe tafuta simu nzuri uwe unajipiga picha na unaposti kila siku, kwani shida nini? Huyu anasema soko gumu, kwa sababu kwamba kwani asipoposti bando lako, kwani asijiposti bando lako, kwani anatumia? Huyu anasema kwamba yani ndo kakosa kweli, bwana mwenye hela kweli jamani, soko gumu sana ise. Huyu anasema kila siku najiposti sana wewe. Huyu anasema kwamba hawaji inbox kwa sababu kwamba sikuna block, sikuna block na unblock. Block kama unaona na kusumbua. Yeye anasema badilisha wigi litanuka ubongo binti. Huyu anasema hilo ndo pekee ambalo yuko nalo. Kwa sababu kwamba hata rasta za 15,000 zinakushinda, wigi la Rita linakuuma nini? Yeye anasema maskini na hasira za kwamba maskini na hasira ni kama 5 na 6. Yani mpo sambamba. Yani hauna hata 500,000 ya fasta fasta kwenye akaunti yako, alafu unamsema mtu aliyekuzidi kila kitu. Pambana na maisha yako. Sikutukani, maana nikikutukana utahama Insta. Huyu anasema kwamba unavaa viatu namba 42, wewe sio pisikali, wewe ni mwanetu. Huyu anasema hii comment nimeitafuta sana. Kwa sababu kwamba mshepu huo unadhani unabebwa na nini? Elimu bure, rudi darasani. Du,